Katika familia. Mimi na wewe leo tabia zetu zote zinatoka katika familia. Lakini ukiachana na tabia, chanzo cha mimi na wewe kuwepo hapa ni familia. Si walianza kwanza baba na mama, si ndivyo eh? Ndio familia. Tukapewa pale maadili katika familia na kila kitu. Lakini kwa sasa hivi nikiangalia pale katika zile changamoto ambazo tunazokutana nazo, naona pia hii taasisi sasa Mwenyezi Mungu aliyoipa mamlaka kama vile imeingiliwa, au nyinyi mnaonaje? Hii taasisi naona kama imekuwa dhaifu, si ndivyo eh?
Sahihi.
Kwa sababu kama familia zikiwa imara hakuna vipigo. Unampiga nani? Si ndio eh? Kutakuwa na ulawiti, ubakaji, talaka holela, utelekezaji wa familia, umaskini. Kwa hiyo tunaona familia, si ndio eh? Ndio chanzo kikubwa na taasisi kubwa na muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini imekuwa dhaifu. Lakini wakati nasoma pale nikawa nazungusha macho yangu humu ndani, nikasikia kuna viongozi wa dini humu ndani, si ndivyo eh? Sasa nikajiuliza kuna shida gani? Wakati najiuliza kuhusu viongozi wa dini, naangalia huku mbele, naona wafanya maamuzi wapo, decision makers wapo hapa mbele, watu wa maamuzi. Kuna waheshimiwa madiwani wapo hapa, alikuwepo mwakilishi wa mkuu wa wilaya yupo hapa, kuna ofisi ya mkurugenzi ipo hapa. Bado nikawa najiuliza kuna shida gani, kwa sababu hawa wenzetu huku wana sheria. Kuna sheria ya mtoto ipo ambayo inakataza vitendo vyote vile. Ndugu yangu wa ustawi wa jamii amezungumza vizuri sana na wazungumzaji wengine waliopita. Sheria zipo, si ndio eh? Sheria zinakataza yale mambo, utelekezaji na vitu kama hivyo. Tuna sheria ya mtoto, kuna sheria ya ndoa, kuna sheria ya makosa ya kanuni ya adhabu kwa maana ya penal code, inatoa adhabu kwa wale wote ambao wanafanya hivi vitendo vya ukatili, kwa sababu ni makosa ya jinai. Tuko pamoja eh? Sasa nikawa najiuliza tatizo liko wapi? Lakini nikarudi tena kwa viongozi wa dini. Nimekaa pale, kuna vitu nikawa najaribu kuangalia. Nafungua. Nikafungua kwenye Biblia, nikaangalia Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Sitausoma wote. Lakini kuna hadithi ya yule mwanamama ambaye alienda kwa Yesu, au watu walienda kumshtaki kwa Yesu, wakamwambia huyu ni mzinifu. Sawa eh? Tunataka kumpiga, inabidi apigwe mawe mpaka afe. Yesu akawaambiaje? Wale wenzangu wa Biblia, Yesu akasemaje?
Ambaye hajafanya kosa kama hili na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Ambaye hajazini awe wa kwanza kumpiga jiwe. Hakuna aliyempiga jiwe, kila mtu akafanya nini? Kwa hiyo uzinifu sio wanawake tu na wanaume, si ndivyo eh? Lakini kwa nini alionekana huyu mwanamama ndio mwenye kosa na watu wakataka kutumia sheria za dini kumpiga mawe mpaka afe? Kwa sababu ni mwanamke, si ndivyo eh? Lakini walivyoambiwa kwamba kama kuna mtu hana kosa awe wa kwanza kupiga jiwe, kila mtu alifanya nini? Maana yake ni hata sisi pia wazinifu, ni vile tu hatujakutwa, si ndivyo eh? Haya, nikaenda katika Qurani Suratu Nur aya ya 2, tafsiri yake inasema mzinifu mwanaume na mzinifu mwanamke wakikutwa, mtandikieni kila mmoja bakora 100. Hapa kusudi ni nini? Mbele ya Mwenyezi Mungu, mwenye dhambi mwanamke na mwenye dhambi mwanamume hakuna kupungukiwa ujira, si ndivyo eh? Kama ni adhabu, wote watapata adhabu sawa. Lakini kama ni thawabu kwa mwanaume na mwanamke, wote wanapata sawa. Hakuna sehemu kwenye Qurani inasema mwanaume akifanya hivi atapata zaidi ya mwanamke. Hakuna, sijawahi kuona. Lakini mimi ni maamuma. Nyinyi wataalamu wa dini mpo, kama kuna sehemu kama hizo mtuambie kwamba katika Qurani kuna sehemu inasema mwanaume ana ujira mkubwa zaidi kuliko mwanamke katika tendo atakalofanya hilo hilo sawa, au ana dhambi kubwa kuliko mwanamke katika dhambi atakayofanya sawa, tuambie. Haya, nikawa nashangaa hapo, nikatoka nikaenda kwenye Biblia kile katika kitabu cha Waefeso mstari wa 21 mpaka wa 33.
Samahani kidogo, lakini nadhani ni vizuri tukaambiana, si ndivyo eh? Katika ule hiyo nasema Waefeso inasema kila mmoja wenu ajinyenyekeze kwa mwenzake kwa sababu ya upendo mlionao kwa Kristo. Wake watiini waume zenu kama mnavyomtii Bwana. Kwa maana mume ni kichwa cha mke wake, cha mke, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ambalo ni mwili wake, naye mwenyewe ni mwokozi wa kanisa. Basi kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, hivyo hivyo wake pia wanapaswa kuwatii waume zao kwa kila jambo. Ninyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Mnanisikiliza eh? Ehe. Kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa nafsi yake kwa ajili yake ili alitakase. Alifanya hivyo kwa kuliosha kwa maji kwa neno lake, ili ajipatie kanisa linalong'aa. Sitomalizia mpaka chini. Lakini kumbe tunaambiwa, tumehimizwa kuheshimiana, tumehimizwa kupendana. Kama Kristo anavyolipenda kanisa na kuliosha kwa maji na kuhakikisha kwamba linang'aa, sisi tunashindwa wapi? Nafsi zetu zina nini? Sio tunaelewana eh? Baada ya kutoka hapo, nikaangalia tena kwenye Qur'an. Msinichoke. Haya. Nikaangalia sura Turum katika aya 21. Tafsiri yake inasema, na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao, litaskunu ilaiha, Waislamu, si ndivyo eh? Mpate utulivu kwao. Sawa sawa. Haya, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiri. Bado nikawa najiuliza pale, Biblia inasema hivi, Qurani nayo bado inasisitiza kwamba wake zenu ni utulivu wenu. Tumeona hapa ndugu zetu walikuwa wanafanya igizo eh? Yule baba aliyetoka huko Kalewa anawakilisha mababa wengi sana ambao hawako humu ndani, lakini wako huko nje, si ndivyo eh? Sasa unajiuliza, huyu wakati anaoa huyu mwanamke alioa kama ni tulizo kwake, alioa kama ni mtumwa wake, alioa kama kitu gani hasa? Sio, mnanielewa eh? Haya, sikuishia hapo, ila mimi sio mhubiri, muumini tu, tena maamuma. Haya, nikaangalia katika Biblia kwenye kitabu cha Petro, anasema kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa ajili ya kumpa mke heshima kama chombo kisicho nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya mwanaume anayeheshimu na kumpenda mkewe. Kama umpendi mkeo na kumheshimu, maombi yako hayasikilizwi. Sasa niliposoma hapa nikastuka. Nikasema, lakini mbona viongozi wengi wa dini wanaume? Ndio maana tuna mabalaa nini? Kwa sababu tunawaamini waombe na Mungu hawasikilizi. Kwa sababu wengi wao ni wakatili, wengi wao ni wadhulumaji, wengi wao ni wabakaji. Sio, mnanielewa eh? Nikawa najiuliza, sasa hivi huu maskini kumbe tunausababisha wenyewe. Unaendaje kumwamini mtu ambaye Mungu amsikilizi ukamwambia amuombee? Panaombeka hapa. Lakini sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Tuko pamoja eh? Haya. Nikaangalia, nikasema hebu kwanza niangalie kwenye Qurani. Nikaangalia kwenye Sura An-Nisa aya 36. Tafsiri yake inasema, muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote, na wafanyieni wema wazazi wawili na jamaa na mayatima na maskini na jirani wa karibu na jirani wa mbali na rafiki wa ubavuni na mpita njia na waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kiburi wanaojifahiri. Nimehemewa. Sawa eh? Kumbe tuachana na sheria za nchi ambazo zinakataza ukatili. Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake vyote Wazi na anatoa sababu, na kama ukifanya hivyo yeye hakujui. Yaani unamshirikisha Mwenyezi Mungu, unamkataa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu humtendei wema jirani yako wa karibu, wa mbali, wale wanaomilikiwa na mikono yenu na vitu kama hivyo. Maana yake wale watoto unaowabaka, yule anamilikiwa na mkono wako. Kama sio jirani yako wa karibu, ni jirani wa wapi? Wa mbali. Je, haya mafundisho tunayasikia? Tunayajua? Viongozi wa dini mpo hapa, si ndivyo eh? Nikaangalia tena pale kwenye talaka holela. Nikasema talaka holela huwa maana yake nini? Maana yake si ni mtu tu anaamua kutoa talaka, si ndio eh? Bila kuzingatia vigezo, bila kuzingatia Mungu kasemaje. Lakini nikarudi nyuma nikasema hakuna talaka holela bila ndoa holela bwana, tusitaniane, si ndio eh? Kuna ndoa holela. Sasa shehe wangu utanisaidia mimi maamuma, lakini kuna hadithi ya Mtume inasema thalathu jiduhuna jidu wa haziluhuna jidu, mambo matatu katika ndoa, kweli yake huwa kweli na mzaa wake huwa kweli. Sawa eh? Ukisema nimeoa, kuna mashahidi pale na kuna mawalii pale, akaitikia walii yule kwamba na mimi nimekuozesha, ndoa imepita, si ndio shehe wangu? Umemwacha mwanamke, unataka unajifanya kumrudia, unajua wewe bibi bwana unapendeza sana, mimi nataka nikurudie. Na mimi nimekubali, nimeshamrudia, hata kama ulikuwa unatania, si ndio eh? Amekuudhi mwanamke, unasema alafu wewe mimi naona hunifai na kuacha, rudi kwenu. Sheria ya dini inasemaje? Umesi kwamba maana yake sio watu waachane kiholela, maana yake Mwenyezi Mungu hana mzaa katika ndoa. Ukitaka kuoa usiende kwa kujaribu, si ndio eh? Usiende kwa kutania tania. Babangu siku hizi, zamani mlikuwa mnaangalia vitu vingi sana, mtanisamehe lakini lazima niongee. Mtu akitaka kuoa anaangalia familia, anaangalia yule bibie kama ni mchapakazi, wanaangalia nidhamu, wanaangalia adabu na vitu kama hivyo. Siku hizi wanaangalia nini? Eh? Wanaangalia nini? Semeni. Wanaangalia nini?
Maokoto.
Ehe. Wanaangalia nini? Makalio. Wanauliza anatako? Sasa tako linasonga ugali? Eh? Linalea watoto? Sijui mnaona hivyo vigezo eh? Nikawa nasikiliza hapa watu wanavyoongea, nikasikiliza masuala ya muhali. Sawa eh? Muhali. Watu wanaogopa kutoa ushahidi kwa kuogopa muhali kwenye familia. Lakini nikaenda katika Qur'an. Nadhani Sura Nisai aya 135 inasema, enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamisha uadilifu, mtoao ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa juu ya nafsi zenu au wazazi wawili na jamaa zenu, akiwa tajiri au maskini. Mwenyezi Mungu anawastahikia zaidi. Basi msifuate matamanio mkaacha kufanya uadilifu, na mkiupotoa au mkajitenga nao, basi Mwenyezi Mungu anajua vyema mnayoyatenda. Sasa najiuliza, mtu kafanya kosa, anaogopa muhali, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia toa ushahidi hata kama ni nafsi yako. Umekutwa unaiba, we bwana, umekutwa unaiba nazi za mtu shamba, ni kweli si kweli? We si shahidi pale? Basi unaambiwa ukiri, sema ni kweli nimechukua, mengine yatafuata, au sio mzee wangu? Unapotoa ushahidi juu ya nafsi yako, maana yake kullu haki laukana mura, sema ukweli hata kama unauma. Na ukweli siku zote sifa yake kubwa ni kuuma, sio? Tunaelewana? Kwa hiyo nikawa najaribu kupitia, na mistari mingi sana nimeipitia, lakini nikawa najiuliza tatizo liko wapi? Viongozi wa dini, misaafu ipo, Biblia zipo, na tunaongea na watu. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye akanambia, Mafia, sio kitu cha ajabu kumkuta binti wa miaka 21, 20 keshapigwa ndoa takriban 4 na kaachwa na watoto. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo utelekezaji wa watoto unazidi, si ndio? Lakini tukirudi katika ana miaka 20, 21 hivi hapa Watu wanaoana kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwenda kupata utulivu aliosema Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyake, au kuna sababu nyingine ya kuoana? Lakini ili nisipepese macho, linahusu nyinyi viongozi wa dini. Haya mtatupiwa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mliosoma na nyinyi ndio mnarithisha elimu kwa sisi ambao hatujasoma, si ndio shehe wangu? Si ndivyo?